Kwa wewe kuwa hapa,
So you being here,
wewe kuokolewa, umenunuliwa,
you being saved, you are bought.
Umelipiwa gharama.
He has paid the price.
Sio ya pesa, sio ya mali, sio ya nini.
Not of money, not of treasure, not of anything.
Unajua, unajua ukiwa na shida au una jambo au unadaiwa au umefungwa, akatokea binadamu
You know, you know, if you have problem or you have something or you owe someone or you're bound and a human being appears
akakwambia nimekulipia gharama zote,
and tell you that I've paid all the cost,
nimekununua kutoka kwa waliokufunga, utakuwa unamshukuru huyo mtu kila siku.
I bought from those who have tied you. You'll be thanking that person always.
Lakini watu hawajui Yesu amewanunua kwa gharama kiasi gani.
But people don't know Jesus bought them with how many, how with the price.
Biblia inasema tumenunuliwa kwa damu ya thamani,
The Bible says we are bought by the precious blood,
sio kwa vitu vinavyoharibika.
not by the corruptible things.
Soma tena.
Nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani, kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Kristo.
Aha. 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 Damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yani Ya Kristo Yesu. Yesu Kristo atukuzwe katika ufunuo, akamnunulia Mungu, akamnunulia Mungu watu wa kila kabila.
Jesus Christ, may he be glorified in Revelation. He bought to God. He bought for God people of all the tribes.
Yesu alipotoka mbinguni alimwambia Mungu, naenda kukununulia watu
When Jesus came from heaven, he told God, I'm going to buy people for you
waliojiuza kwa adui, naenda kuwanunua kwa gharama.
who sold themselves to the enemy. I'm going to buy them with a cost.
Kwa shilingi ngapi?
How much?
Yesu akasema, na wanunua kwa uhai wangu,
And Jesus said, I buy them with my life.
gharama ya uhai wangu.
The cost of my life.
Katika maisha yako Mungu awe mbele
In your life, let God be first more than anything.
kuliko chochote. Chochote kinaharibika.
Anything can be corrupted.
Acha yule mtawala asiyeharibika
Let the ruler who is not corrupted
awe mbele kuliko chochote.